Je, unafahamu kuwa jiko la mkaa linaweza kuwa sumu ambayo inaweza kusababisha mpaka kifo? Sasa katika kipindi hiki cha baridi ni kawaida kwa watu ambao wapo katika mikoa ya nyanda za juu kusini kama Njombe, Iringa na Mbeya kutumia jiko la mkaa katika kukabiliana na baridi. Lakini mkaa unaweza kuwa hatari kwako na pengine kukusababishia kifo ikiwa hautazingatia matumizi sahihi ya mkaa. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, mkaa hutoa hewa ya carbon monoxide ambayo hupunguza au kumaliza kabisa hewa ya oxygen na kusababisha mtu kufariki kutokana na kukosa hewa safi.
Kwa majina naitwa Dr. Alifa Hassan Khalid, ni mfanyakazi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Mkaa kama mkaa ile ni carbon. Sasa kukiwa kuna uchomaji, kitaalam tunaita combustion ya carbon, gesi inayozalishwa ni carbon dioxide ndani ya nyumba tu. Sasa ikumbuke kwamba ndani ya nyumba ikiwa imefungwa, oxygen inakuwa haimo ya kutosha, inakuwa ipo ya kawaida tu. Kwa hiyo hata ule uchomaji, badala ya kuzalisha carbon dioxide itazalishwa carbon monoxide. Kwa hiyo ile carbon monoxide, sasa mtu amelala ndani ya nyumba na jiko la mkaa liko linachoma carbon. Sasa carbon monoxide inazidi kujikusanya mle ndani, si milango imefungwa na madirisha. Ikijikusanya ikawa nyingi, inakuwa sumu mwilini. Kwa hiyo watu inapelekea kufariki.
Sasa ni nini cha kufanya ili kuwa salama wakati unatumia mkaa? Kwanza, hakikisha mkaa unakolea vizuri kabla ya kuingiza jiko ndani ya chumba au nyumba yako. Pili, utakapoingiza mkaa hakikisha unafungua madirisha au mlango ili kuingiza hewa ya kutosha. Tatu, ukihisi maumivu ya macho au kichwa au hali isiyo ya kawaida, ni muhimu kuomba msaada wa haraka. Nne, ukimaliza kupika toa jiko la mkaa nje, usipende kulala na jiko ndani kwani ni hatari. Na tano, kama utaweza pikia nje ili kuwa salama zaidi. Hata hivyo ni ngumu kuacha matumizi ya mkaa, lakini kama utapata mbadala wake kama matumizi ya gesi au umeme katika kupikia, inaweza kuwa njia sahihi zaidi. Takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa asilimia 21.7 ya wakazi wa Njombe wanatumia mkaa kupikia, huku asilimia 66.4 wanatumia kuni na asilimia 3.5 wanatumia gesi. Lakini je, wanafahamu matumizi sahihi ya jiko la mkaa?
Watu wengi wanaelewa, lakini sema tu kutokana na hali ya hewa watu inabidi wafanye hivyo pasipo kujua kuna madhara ndani yake. Kwa mfano vile mtu anakuwa anakoleza jiko, yuko ndani afu pia amejifungia kutokana na baridi, muda mwingine anaweza akalala, ndio hivyo na kinamkuta kifo.
Tabidi labda wangepewa labda elimu fulani ipite mtaa baina mtaa.
Kwanza kiufupi, wengi tunaishi kwenye vyumba vimoja, hicho hicho chumba ndio kila kitu. Mtu unaacha moto pale, wewe umejifungia umelala, awe lazima, yani lazima ufe, kwa sababu ile ni sumu, hamna hewa inayoingia na kutoka mle.